Na kutokana na mvua kubwa zinazoendelea nchini, biashara kando ya barabara ya Suswa kuelekea Narok zimesitishwa baada ya mafuriko na matope kusababisha sehemu ya barabara hiyo kutotumika, jambo linalosababisha wafanyabiashara, madereva na waendeshaji bodaboda kupoteza kipato, huku wananchi wakitaka suluhisho la kudumu ili kuzuia matatizo ya baadaye.
Wafanyabiashara, madereva na waendeshaji bodaboda wanapoteza kipato kila uchao baada ya mvua kubwa kusitisha biashara kando ya barabara ya Suswa–Narok, ambapo mafuriko na matope yamefanya sehemu muhimu ya barabara isitumike, huku wananchi wakiitaka suluhisho la kudumu.
Na hii maji inatusumbua sana. Hii maji hata vile serikali wanaunda hii barabara haifai kuwa hivi, kwa sababu bado maji inaleta mchanga na inasanya. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunaomba isanye, itafute vile itainua hii barabara iwe flyover, ndio maji ipate nafasi ya kutembea. Hii maji inatusumbua hapa, hata hatulali usiku. Maji ikikuja tunaamuka, inabeba kila kitu, tunaamuka tena tunaanza upya. Kwa hivyo tunaomba serikali inue hii barabara iwe sawa, kwa sababu tunahangaika kwa sababu ya hii barabara.
Mkurugenzi wa Narok Line Matatu Sacco Services alisema kuwa vyombo vya usafirishaji wa umma haviwezi kutumia barabara hiyo hadi itakaposafishwa, jambo linalochelewesha shughuli za kila siku, huku akisema kuwa barabara hii ni muhimu kwa sababu inaunganisha mji wa Narok na kaunti zingine jirani pamoja na hifadhi ya Masai Mara, jambo linaloathiri utalii na uchumi wa eneo.
Tuko kwa maredio, kwa TV kila siku, mnaona vile kuko. Sasa saa hii mkiangalia upande hii pale, mnaangalia, mnaona ni mchanga inatolewa kwa barabara. Juu hii mchanga inakuja inafunga njia, tunaenda hasara kubwa sana kila siku, kila siku. Ikifunga kama jana hapa, unaona kuna magari ilianguka hapa, magari kama nne. Sasa ile kitu tungeuliza serikali iweze kututengenezea hii barabara kutoka pale kama kilomita 10 kutoka upande hii pale tuko. Hii barabara itengenezwe juu kwa juu. Juu sasa hii barabara saa hii kukinyesha, mvua itakuja itafunga hapa hii mchanga. Na ikifunga ni hasara kubwa.
Kulingana na mkazi wa eneo hilo, barabara hii husaidia kusafirisha mazao ya shambani kama ngano na viazi pamoja na mifugo.
Uchumi inaharibika kwa sababu ya just a small stretch of a road. Sio kilomita zaidi ya 5, lakini inaharibu uchumi ya kaunti mzima na Western mzima na Rift, South Rift. Mahali kidogo ambayo kama wangetengeneza wainue hii barabara kiasi, ama waangalie outflow pale, daraja isiwe ni hii moja. Kutoka kilomita kama 5 kutoka hapa mpaka Suswa Ndogo, daraja ni moja mpaka hii. Sasa pressure inaingia kwa sababu daraja ni hii moja.
Mwendeshaji bodaboda mmoja alisema hawezi kufanya kazi kutokana na mafuriko, akihimiza mamlaka kubuni upya barabara hiyo ili kuweka mifereji ya maji taka bora na kuzuia mafuriko yanayojirudia.
Inatufanya tukose hata kufanya kazi, hatufanyi kazi ya bodaboda, maana inafunga barabara. Pengine uko na customer pande ile ya Narok, unataka kufikisha pande ya Nakuru, iende SGR ama iende pande ya Kido. Hakuna vile unaweza fanya, maana inafunga barabara. Na serikali tunaomba mtusaidie, maana hii matinga mnaleta leo, by jioni barabara imefunguka. Sasa itakuwa kazi ya bure. Kila siku mnatoa hii mchanga, mnatoa kuanzia saa 1, saa 10 imejifunga. Tunaomba serikali kama kuna uwezekano muweke daraja main hapa, muinue barabara ikuwe na daraja kubwa ya kupita maji.
Mamlaka sasa ziko chini ya shinikizo la kusafisha barabara na kutekeleza suluhisho la kudumu. Atenka Negunda, Runinga ya KU.